Dunia hii leo imeadhimisha siku ya vijana. Hii ikiwa ni moja sehemu ya vijana kutafakari uwepo wao, umuhimu wao na tija yao kwenye jamii. Maadhimisho haya yanafanyika wakati huu ambako Watanzania ama vijana kutoka taifa hili wakiwa na mengi ambayo yanawapa maswahibu. Nini ni mwarobaini wa yale ambayo wanapitia vijana? Lakini je, tuliwahi kuambiwa vijana jeuri ndio ambao wanajenga taifa? Leo hii hali ipoje kwa vijana ambao tunao hapa Tanzania? Ni siku ambayo imeadhimishwa huku kauli mbiu ikisema vitendo vya vijana wa ndani kwa malengo ya maendeleo endelevu. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo imebeba taswira yenyewe na maadhimisho. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye Uchanganuzi hii leo. Studio tumemwalika Tumaini Masanja ambaye ni katibu mkuu wa Jukwaa la Uongozi wa Vijana hapa Afrika. Karibu sana Tumaini.
Asante sana.
Kwema, mambo yanakwenda?
Kwema kabisa. Na tunamshukuru Mungu na nimefurahi kuwa katika chombo hiki pia kwa mara nyingine.
Hebu jambo jema sana. Hebu tuambie, kwanza vijana, hii kauli mbiu ya wakati huu mmeitafsiri vipi? Hii vitendo vya vijana wa ndani kwa malengo endelevu.
Kauli mbiu ya mwaka huu tunaangazia sana kama alivyosema pia naibu waziri wa masuala ya ajira na sera kwa vijana, ni kwamba tunaangazia yani nguvu kazi ya vijana katika maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunapoangazia nguvu kazi hatuachi kuangalia vitendo, kwamba kile wanachokisema, kile wanachokiwaza vijana wakiweke katika vitendo, na wakikiweka katika vitendo, maana yake wanaleta yale maendeleo ambayo yatakuwa ni endelevu. Kwa hiyo maana yake msingi wa maendeleo au maendeleo endelevu uko katika vitendo. Kwa hiyo taifa kama nchi yetu Tanzania na mataifa mengine duniani kote, katika siku hii ya leo, kwa kuzingatia yale malengo 17 ya dunia nzima ambayo ya Umoja wa Mataifa toka mwaka 2015 mpaka 2030, basi bila kuweka vitendo hatuwezi kuyafikia.
Umoja wa Mataifa.
Ndio maana leo hii tunakumbushana sasa kwamba malengo hayo yanaweza kufikiwa vizuri kwa kuwekeza nguvu kubwa kwa vijana, na vijana wakipokea, wakisikia na wakaweka katika hivyo vitendo, basi tutaona mabadiliko na hayo maendeleo endelevu yatakuja kwenye kila taifa, tukianza na taifa letu kama Tanzania.
Ni miaka 5 ambayo imebakia ya kutekeleza hayo malengo ya maendeleo endelevu, zile SDGs kwa kimombo inavyoitwa. Tunaona kwamba tija na mwelekeo wa kufikia malengo haya upo katika kipindi cha miaka 5 ilichosalia.
Ndio huo mwelekeo unaonekana dhahiri shairi, na hii nitakukumbusha tu kwamba tuna Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ukiangalia ile wizara ilikuja na sera ya maendeleo. Ile sera ilianzishwa mwaka 2001 na mambo ya nje.
Ile sera ya mambo ya nje.
Sasa ile sera imegusa maeneo mengi baada ya kufanyiwa maboresho toleo la mwaka 2024 lililozinduliwa mwaka huu 2025. Ile sera imewazingatia vijana kama chachu ya kuleta maendeleo. Ukisoma ukurasa wa 48 inazungumza eneo la vijana kwamba inawaunganisha vijana na jinsia, na serikali inajinasibisha na kusema kwamba serikali itahakikisha kuna kuwa na ujumuishwaji wenye tija wa vijana na wanawake katika kufikia maendeleo kimataifa. Maana yake ni kwamba unaposema kimataifa unakumbuka yale malengo 17 ya Umoja wa Mataifa yaliyowekwa, kwamba kumbe vijana wakishirikishwa vyema na jinsi ambavyo wanaendelea kushirikishwa pia kupitia sera hii ilivyojinasibisha, maana yake tutafikia yale maendeleo ambayo tunazungumza. Kwa kipindi hicho cha miaka 5 ijayo, kupitia hii serikali tulionayo na huu mwongozo uliotolewa kwenye hii sera, ikifanyiwa kazi vizuri na vijana wakawa sehemu ya kutekeleza yale ambayo yameainishwa, yakiwemo ya uchumi wa bluu, kushiriki biashara, kuunganisha Afrika, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla, basi tunaweza kufikia hayo maendeleo, hasa kuimarisha pia usawa wa kijinsia na vijana waweze kuhusishwa kwenye kila eneo kuhakikisha kwamba wanafikia ile tija.
Tunapoitazama mwaka 2030 ambako ndio kikomo cha utekelezaji wa zile SDG ziwe zimefikiwa. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema kufika mwaka huo dunia itakuwa na 57% ya wakazi wake wote kuwa ni vijana. Hii inatoa chachu kwa kiwango gani kwa vijana hawa kutambua kwamba huu wingi wao uwe na tija hasa katika kufikia haya maendeleo endelevu?
Taswira inayokuja moja kwa moja ni kwamba maana yake kutakuwa na hiyo kasi kubwa ya kuongezeka kwa vijana. Tunarudi kwenye ule msingi sasa kwamba maendeleo siku zote ya taifa lolote ya lile yanaambatana mabadiliko, na mabadiliko hayawezi kuletwa na wazee. Wazee wanaenda wanachoka. Maana yake nguvu kubwa inarudi kwa hawa vijana, kwa sababu hata wazee walioyafanya katika taifa letu au duniani huko walianza kama vijana. Angalia, taifa letu linapata ukombozi kupitia uongozi wa Mwalimu Nyerere akiwa kijana wa miaka kama 32 hivi. Ukiangalia pia mabadiliko ya kina Martin Luther, kina Thomas Sankara walikuwa na miaka 28, miaka 27, miaka 30 pale. Kwa maana yake ni kwamba hadi kufikia mwaka 2030 au kufikia mwaka 2050 kama dunia inavyotazamiwa kuwa na ongezeko kubwa la vijana, maana yake hata maendeleo yatakuja kwa kasi zaidi. Kwa ni swala tu la kuhakikisha kwamba vijana tunawajengea mazingira rafiki ambayo yatawasaidia kufikia huko. Na mazingira rafiki hasa katika ulimwengu huu ambao unaenda kasi kupitia maendeleo ya sayansi na teknolojia, basi vijana watakuwa wapate maarifa ya kutosha namna ya kuendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kuna matumizi ya haya ya akili unde, artificial intelligence, yanawapeleka vijana kwenye soko sasa la kujiajiri, kujitengeneza fursa, kwa sababu unapoenda kwenye mabadiliko ni lazima uguse nyanja zote za maisha ya huyu kijana, kiuchumi, kijamii, kisiasa. Ndipo utakapoona sasa mjumuiko mzima wa hayo maendeleo. Ili tunapofika mwaka 2050, basi kunapokuwa na ongezeko la hao vijana, tuone kweli dunia inaenda kwenye kasi ya kimaendeleo na sio waendelee kubaki nyuma. Na utaona kwamba hata ndani ya taifa letu kwa mujibu wa sensa iliyofanyika 2022 inataja kwamba vijana ni zaidi ya 70%. Maana yake kuna ongezeko kubwa sana, lakini hao kuongezeka kwake lazima tuone tija yao. Tunaona hao vijana wanashiriki pia kwenye maeneo mbalimbali ya serikali, sekta binafsi, wanafanya kazi za namna tofauti tofauti kuhakikisha kwamba basi maendeleo yanazidi kuja ndani ya taifa na kwa vijana wenyewe.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akizindua dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 25 itakayotupeleka mwaka 2050, ukimaliza hii ya ambayo ilikuwa ni 25 ya awali ambayo inaishia mwaka wa 2025. Moja ya jambo ambalo alionekana akilisemea tena kwa kauli ambayo ni ya kumsononesha ni vijana kushindwa kushiriki ipasavyo kwenye mijadala yenye tija ya kitaifa, akisema kwamba ilizoeleka vijana ndio walikuwa chachu ya ushiriki wa hiyo mijadala. Kauli kama hizi zinapokuja na mkiwa kwenye tafakuri kama hii ya kuzungumzia siku ambayo inawahusu vijana wenyewe, mnaona wapi mmekwama hata kufikia mkuu wa nchi anaonyesha kutoridhishwa na mwenendo wa vijana wa nchi?
Naam, ni ukweli kwamba kweli anaposema hivyo mkuu wa nchi, kwanza maneno ya mkuu wa nchi ni sawa na maelekezo. Anaweza akasema hivyo, lakini anatoa mwelekeo sasa kwa vijana kwamba mnafanya nini. Kauli za viongozi wetu zinapokuja kwetu sisi vijana, ni wakati sasa wa kwenda kutafakari na kuona kwamba kama tunatazamwa hivi, wapi tumeregea, wapi tumerudi nyuma. Kwa sababu ukikumbuka Mwalimu Nyerere Aliwahi kusema kwamba anahitaji kuona vijana wenye uthubutu, wasiokuwa na uoga, wasio wa kupokea pokea tu. Maana yake ni vijana wa kufikiri kwanza na kuja na hoja. Lazima sasa kama vijana turejee na kuanza kufikiri kwa namna ya tofauti. Sio kwamba vijana hawana mawazo, ila tu ni namna ya kuyawasilisha. Lazima tuanze kujiandaa sasa. Unapokuwa na hoja, ilete mezani, watu waione, watu waisikie. Na wakati mwingine changamoto ni moja, unaweza ukawa na hoja, ila namna unavyoenda kuiwasilisha, iwasilisha kwa namna gani. Wakati mwingine uwasilishaji wa hoja zetu unaweza ukajikuta zinaonekana kama vile viongozi wetu wanaona kama vile kwamba haziendani na kile ambacho tunatamani kukipata. Una hoja nzuri, ijengee mawazo kiasi kwamba hata anayesikiliza mwenye maamuzi asiweze kutweza uwezo wako. Kwa hiyo unakuta vijana tuna mawazo mengi hatuwezi kuyatoa, au hata tukiyatoa tunaangalia kwa namna fulani ya malalamiko tu. Unajua wakati mwingine unaweza ukalalamika sana alafu wewe mwenyewe usiangalie kwamba baada ya malalamiko nini kinafuata. Lakini kuna namna ya uwasilishaji wa hoja kiasi kwamba mtu akisikia anaona kumbe mimi hapa sijawajibika. Kwa hiyo ni sisi vijana kuanza kujiwajibisha ndani yetu kupitia fikra tulizonazo. Tufikiri kwa kina, tuibuke na hoja ambazo zina tija kwa taifa kiasi kwamba hata Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu aone kwamba kweli tunapoenda miaka 25 ya hiyo dira, aone kweli ni vijana ambao sio tena vile ambavyo anawatazama, watakuwa ni vijana wa kuleta mabadiliko kiasi kwamba hata taifa letu lizidi kunufaika na uwepo wa hawa vijana.
Takwimu zinaonyesha kwamba 13% ya vijana duniani kote wana uwezo wa nguvu kazi, lakini hao licha kwamba kuwa ni nguvu kazi hawana ajira, na hii imekuwa ni tatizo la sehemu kubwa ya dunia, watu wengi hasa vijana ambao wengine ni wasomi wamehitimu masomo katika ngazi mbalimbali kukosa ajira. Swala la ajira na ukosefu wake kwa vijana wenyewe, mkikaa kwenye mijadala yenu na majukwaa ambayo yanawahusu, huwa mnaona nini naweza ikawa suluhisho?
Ni kweli swala la ajira limekuwa ni changamoto kubwa ndani ya taifa letu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuzungumzia kwa jirani, wakati kwako pia unaona kuna hiyo changamoto zaidi sana. Na ni ukweli usiopingika kwamba mataifa yetu haya ndio yanaendelea. Ni kweli ajira zinatoka ni chache, haziwezi kukidhi au kutosheleza watu wote, lakini tunachokifanya sasa kwenye majukwaa yetu ni kuendelea kuhamasishana kwamba wakati mwingine ukikosa ajira rasmi, basi tuangalie kuna ajira mbadala. Kuna hizi kauli zinasema kwamba wakati mwingine unaweza ukakosa ajira, ajira ni chache lakini kazi ni nyingi. Kule mtaani utasikia kwamba kazi zipo za kutosha, ila ajira sasa hiyo ndiyo changamoto, kwa sababu kwenye swala la ajira linategemeana na masuala ya kibajeti, kama ni nchi kuajiri watu, lakini kuna sekta binafsi nazo zinaendelea kuajiri watu, sio kwa kiwango hicho ukilinganisha na vijana ambao wamesoma kutoka vyuoni wakirudi mtaani, basi inakuwa ni changamoto. Kwa suluhisho kubwa tunazidi kuhamasishana huko mtaani kwamba ni kweli ajira zipo, lakini hazitoshelezi kiwango cha watu ambao wamehitimu vyuoni wenye vigezo vya kukidhi. Sasa hatuwezi kukaa tu mtaani, tuangalie njia mbadala ikiwemo kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na kujiajiri wenyewe. Kwa kuna vijana ambao wanajiajiri na maisha yanaendelea, kwa sababu huwezi kukaa ndani tu unasubiria kwamba chakula kitajileta au utapata chochote mtu atakuletea bure. Hapana, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanatuambia kwamba asiyefanya kazi na asile. Maana yake lazima huyo kijana atoke ndani aende akafanye hiyo kazi baada ya kutafuta ajira. Kwa tunapozungumzia kazi zipo, utafanya biashara, labda kwenye kilimo, utaanzisha labda vikundi vya watu wanaanzisha vikundi vidogo vidogo vya kijamii, humo humo wanabuni miradi. Kwa hiyo tunahamasishana sana kubuni miradi ili hiyo miradi basi ijitengeneze hata hizo ajira ambazo tunatamani kuziona. Na wakati mwingine huwa najaribu kuwaza Kwamba hivi ikitokea kwamba mfano mimi na wewe wote tumeajiriwa, nani atakayefanya kazi zingine hapa? Wote tunaingia ofisini, wote kabisa. Je, nani atakuja kumsaidia mwenzie? Kwa maana yake kumbe swala la ajira ni kama vile mkakati wa kidunia kwamba wapo watakaoweza kuajiriwa na wapo ambao watafanya kazi zingine ili kuwahamasisha hawa wasonge mbele. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tunatafuta maslahi au maendeleo kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba tunasogea kule ambako tunakutaka. Kwa hiyo na hasa katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia, sasa tunahamasisha vijana watumie fursa ya mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii sasa hivi imekuwa ni chanzo cha ajira pia kwa vijana wengi, wanajiajiri kule. Unakuwa na simu yako hapo, ni simu ya gharama kweli kweli, lakini haikuletei kipato. Kwa maana yake tunajaribu kuunganisha hapo, unakuwa na hiyo simu, hebu tumia mitandao kwa usahihi kiasi kwamba basi uweze kulipa na kupata mapato.
Tumaini amegusia jambo moja ambayo inahusiana na mambo ya teknolojia. Dunia hii leo imekuwa ikipambana kuhakikisha kwamba teknolojia itumike ipasavyo. Katikati ya haya ndipo ambako yanaibuka mambo ya matumizi ya akili unde ambayo na yenyewe imekuwa na mikasa yake mingi, na kuna watu ambao pia wanatumia vibaya hiyo akili unde, na wakati mwingine inaweza kutuletea shida. Na vijana ndio wameonekana kwamba ni kundi kubwa ambalo kwa namna moja ama nyingine wameingia katika mazonge hayo. Uwepo wa akili unde kwenu vijana, mnaona ni tija ama ni kama laana hivi?
Sisi vijana tunaona ni tija kwa sababu akili unde imekuja kurahisisha baadhi ya vyanzo vya taarifa kupatikana pamoja, kwa sababu wataalamu wanasema, kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema kwamba usipokuwa na taarifa basi huna uwezo wa kuzungumza. Sasa taarifa unazipata wapi? Lazima uwe na chanzo, na chanzo chenyewe lazima ufanye utafiti. Kwa hiyo uwepo wa akili unde umeanza kusaidia upatikanaji wa taarifa ambazo zinawasaidia vijana kujua pengine sehemu fulani kuna soko la kitu fulani, wanachangamkia fursa. Lakini pia kuwa na wabunifu kupitia teknolojia. Akili unde inasaidia sana kwenye ubunifu, watu wanajenga hoja, wanajenga mawazo ambayo ni kwa ajili ya kuboresha katika maeneo ambayo pengine wanatamani kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo akili unde wakati mwingine ni fursa, lakini ikitumika vibaya inaweza ikawa ni kama laana au kama kikwazo cha kufikia yale ambayo tunahitaji, kwa sababu ile tunaizungumzia ni teknolojia. Teknolojia pia ukiitumia vibaya inakuharibu, ukiitumia vizuri basi inakupa fursa kama vile ambavyo unatamani kuzifikia. Na hapa tutoe sasa hamasa kwa vijana kuhakikisha kwamba wanatumia kwa usahihi hii mitandao ya kijamii, kwa sababu imeunganishwa na hiyo akili unde, mfumo maalum wa kiteknolojia. Ukiitumia vibaya utaenda kuangukia kwenye maadili ambayo hayafai, kiasi kwamba ya kutengenezea taswira ndani ya jamii ya kuendelea kupigwa vijembe, hata kukataliwa. Sasa ili ukubalike ni lazima uwe na uwezo wa kutengeneza hiyo, iwe ni chanzo cha kutengeneza ajira. Hivyo hivyo kama ambavyo tunaendelea kushuhudia siku ya leo, vijana tunalalamika bado ajira ni kikwazo, lakini akili unde pia inaweza kawa ni ajira kwa kijana.
Tumaini, tupo katika mwaka wa uchaguzi ambao Oktoba 29 wa Tanzania watakwenda kwenye sanduku kuchagua serikali ambayo itaingia madarakani kuanzia madiwani, wabunge pamoja na rais.
Naam.
Ni wakati ambao wanasiasa watakuja, watajinadi, watashawishi vijana kwa mambo tofauti tofauti, wakati mwingine yale mazuri na hata yale mabaya, kwa kuwa ni kundi ambalo lina watu wengi na wenyewe wana sehemu kubwa sana ya kuhakikisha nchi inaendelea kusalia yenye amani na mambo mengine kama hayo. Kwenu nyie, mnaamini sera gani zitawashawishi zaidi ili kuenda kumchagua mtu ama chama kuhakikisha kwamba baada ya hapo msimame, mjipige kifua, mseme kwamba hapa tulipochagua Pametutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni kweli kipindi hiki cha uchaguzi tutasikia sera nyingi sana, tutasikia mawazo mengi ya wanasiasa, lakini jambo la msingi ambalo tunahitaji kulisikia kama vijana ni namna gani watakuja na mwarobaini juu ya hizi changamoto za ajira. Kama ni ajira, kama si ajira tu, basi kazi. Na upatikanaji wa hizo kazi uko namna gani? Mazingira yamewekwa kwa namna gani? Wanaenda kuyaweka kwa namna gani? Tunahamasisha yes kwamba ajira ni chache, kazi ni nyingi. Sasa kuna uwezeshi wa hizo kazi kuzipata? Mfano labda wa vijana waende kwenye masuala ya biashara, mazingira ya kufanya biashara yameboreshwa kiasi gani? Swala la kilimo, kwenye kilimo tumeboresha kiasi gani? Tumesikia leo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ajira na Sera za Vijana anasema kwamba kutakuwa na uboreshaji wa mikopo. Sasa hiyo mikopo ina wepesi kiasi gani? Na tunaenda kuboresha sasa. Je, kipindi cha nyuma kwa nini hatujaboresha? Kwa ni maswala ambayo au ni maswali ambayo vijana tunajiuliza vichwani ili kuhakikisha kwamba basi viongozi wanaokuja madarakani walitazame hilo eneo ili lisiendelee kuwa ni kilio kwa vijana wengi na kuboresha sasa mazingira ambayo yatakuwa ni wezeshi. Tunahamasisha wakati mwingine kwamba wajiajiri, sawa, wako tayari kujiajiri, lakini mfano huwa anajiuliza kwamba kijana amemaliza chuo kikuu na wakati mwingine amesomeshwa kwa mkopo wa serikali, hana chochote, anaenda mtaani, halafu namwambia kwamba ajiajiri. Nadhani hiyo kauli inabidi itazamwe kwa jicho la pekee, hasa kwa hawa wagombea. Tunatarajia basi watuambie kijana basi angalau akimaliza aendelee kufadhiliwa tena, kwamba bana tutawapa mkopo, nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Sauti au wapi, nendeni kwa mkopo huu labda wa milioni moja moja, halafu mkaanzishe mawazo, mkaanzishe labda biashara, halafu baada ya muda fulani mrejeshe pesa hizo. Lakini sasa tunaacha vijana wanaenda mtaani, ndio hao wengine wanaambulia uhalifu, tunaanza tena kuwakamata, kwenda kuwafunga wakati tuliwasomesha wenyewe. Kwa nadhani hili swali linatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tofauti kupitia hizi sera ambazo wataenda kuzinadi wagombea, wazitazame kwa namna ya tofauti.
Wakati wetu umetukimbia sana Tumaini, kwa nukta chache. Moja ya shida ambayo vijana wengi wanapitia ni matumizi ya dawa za kulevya na matumizi ya pombe ambayo yameharibu maisha ya watu wengi sana. Kwenye majukwaa yenu huwa mnaweka kipaumbele kuhakikisha kwamba mnawasaidia wajue madhara haya na hatimaye kujiepusha na hivi vitu?
Ni sahihi, uko sahihi kusema hivyo. Kweli pombe na madawa ya kulevya yameharibu vijana wengi na maisha yao kwa ujumla. Na kama jukwaa la Africa Youth Leadership Forum Tanzania, huwa tuna mafundisho ambayo tunawakutanisha vijana kwa nyakati tofauti tofauti na tunawahubiri au kuwafunza habari ya uongozi binafsi. Unajua wakati mwingine matatizo yanayotokea kwenye jamii au kwa mtu binafsi ni kufeli kwa uongozi binafsi. Uongozi binafsi unakuambia hii ni dhambi, uiache. Pombe ni mbaya, unaiacha. Ulevi ni nini? Ni kibaya, unaacha. Kwa tunawekeza nguvu kubwa kuwafunza vijana na kuendesha mijadala inayojenga uongozi bora unaotuambia kuishi kwa uadilifu, kuishi kwa upendo, kuwapenda wengine na kujithamini wewe mwenyewe, kuenenda kwa unyenyekevu, upole, kudumisha amani na kutambua kwamba maswala kama ya ulevi, uzinzi, uasherati, pombe yanaharibu future ya vijana na kusimama kwenye maono. Tunawafundisha vijana kuwa na maono yanayoweza kufikika. Apange maono yake, anatamani kuwa nani, anatamani kufanya nini, lakini awe na dira binafsi. Akishakuwa na dira, anatengeneza mikakati. Mikakati ile ndio inamuongoza kufikia hatima ya maisha yake na kwenda kwenye yale mabadiliko. Na cha mwisho, tunahamasisha pia uongozi wa kimabadiliko. Kwa sababu huwezi kuona mabadiliko ndani ya jamii kama wewe hujaanza kubadilika. Lazima ubadilike, ubadilishe tabia fulani, ubadilishe jambo fulani, fikra fulani, halafu ndio uone mabadiliko yakitokea kwa wengine au ndani ya jamii. Na vijana wamekuwa wakifanya vizuri kulingana na maeneo ambayo wanaenda, hasa vijana wa vyuo vikuu. Sisi tunawafikia sana vijana walioko chuo kikuu, na tunaamini ukishatengeneza mbegu kule wanarudi kwenye jamii, basi wanaenda kuleta mabadiliko yenye tija.
Okay. Tumaini, kushukuru sana.
Asante sana na Ninawashukuru kwa kuungana nanyi jioni ya leo. Labda niweke sawa, jukwaa letu ni la Afrika, lakini kwa upande wa Tanzania na sisi ndio tunashiriki.
Okay.
Asante.
Maneno ya kwake Tumaini Masanja, katibu mkuu wa Jukwaa la Uongozi wa Vijana Afrika, wakiwa wanawakilisha upande wa Tanzania, ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi hii leo. Tulikuwa tukitupia macho siku ya kimataifa ya vijana, ambayo masuala mengi ambayo yanawakabili ni pamoja na ukosefu wa ajira, lakini changamoto kadhaa nyingine ikiwemo ulevi na hata matumizi ya dawa za kulevya, na tumeelezwa hapa kwa kina kuhusiana na kile ambacho jukwaa hili pia inafanya kuwasaidia vijana hao. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu usiku mwema na panapo majaliwa tukutane tena kesho kwenye Uchanganuzi. Kwa heri.